Dalili na nyinginezo. Ndugu zangu wa CCM, wote tuko kwa ujumla wetu, lazima tukubaliane katika jamii zetu za Tanzania au Afrika, tunapopata msiba huwa ni chombo au ni wakati au ni muda mwafaka wa kuondoa tofauti mbalimbali tulizonazo kama ndugu CCM oyee. Alafu tunazika kwanza, baada ya pale taka ndugu inafanya nini? Inafuata. Huwezi kuwa na taka ndugu kabla ya mazishi. Kweli si kweli? Sisi kwetu sisi uchaguzi ni kama msiba, tunaweka tofauti zetu pembeni, tunahangaika na jambo la uchaguzi. Niwaambie, hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi tukiwa tofauti. Tukiangalia tofauti zetu, yule mfupi mnene, yule mrefu mwembamba, yule mweupe, yule mweusi, hatuwezi kwenda. Nimezungumza lugha za kimwili nikimaanisha tabia zetu na mienendo yetu. Sote tunajua huko hakuna mkamilifu. Humu kuna watu wastaarabu sana, kuna watu wapole sana, kuna watu wakorofi sana. Mungu kaumba sisi wote. Tungekuwa dunia nzima wapole, sisi ingekuwaje? Tungekuwa wakali wote, sisi ingekuwaje? Tuko mchanganyiko huo. Katika mchanganyiko huo kitabia, ili tuweze kuishi, lazima tuvumiliane, lazima tuchukuliane. Na pale ambapo mwenzetu umekuwa too much, tumekuvumilia, tumekuonya, huonyeki, kanuni ya usalama na maadili inafanya kazi yake, na hatimaye tunasogeza pembeni wakati mambo mengine yanaendelea. Sisi moja. Ni lazima ifike hatua tupate kinaiona kwa kutumbukiza kwenye maji ili chombo chetu kiweze kuvuka salama. Sisi moja. Ndugu zangu, tumezungumza mengi, viongozi wote wamezungumza mengi, lakini yanaweza kuvusha Chama cha Mapinduzi ni mambo makubwa matatu ya uchaguzi. Jambo la kwanza, umoja wetu, mshikamano wetu na utulivu wetu. Hata tufanye maendeleo kiasi gani, kama hatuna umoja, mshikamano na utulivu, niwahakikishie tuna kazi ya kufanya. Mimi waambie, msijali kwa upinzani. Sisi moja. Yaani anaweza kuniambia msijali kwa upinzani, hakuna upinzani msijali. Nasema kama wapo hapo kama wenzangu. Tuna wanaharakati wachache wanaotafuta riziki kupitia hivyo vyama vyao. Sisi moja. Tuna wanaharakati wachache wanaotafuta riziki kupitia vyama vyao. Sasa hayo siyazungumzi hapa, tutakutana nao nje huko, tutaambiana vizuri. Sisi ndio tunaoongoza Chama cha Mapinduzi, ndio tunaosimamia watendaji wa ilani, ndio tunaoratibu mambo mbalimbali ya